Hapa ni eneo la Sir Ramson Njukini. Mimi hapa ni nyumbani kwangu unapoona, ambapo nilipanda hapa ni mlimani, nilipanda hapa baada ya mashamba kuja kukatwakatwa na mimi nikakosa sehemu ya shamba ambapo naweza jengea familia yangu. Sasa basi mimi baada ya kupanda hapa nilijenga nyumba yangu hapa na nikajaribu kutengeneza nipate mahali pa kujistiri na familia yangu nikiwa natoka kwenda kutafutia familia yangu chakula cha jioni. La kushangaza ni kwamba tumepata ripoti ya kwamba watu wote wenye wamejenga milimani waondoke huku milimani, washuke, watafute mahali wataenda kujenga. Na hatujajua nini kisa na maana ni nini ya kufanya watu waende watolewe milimani. Sasa sisi tunashangaa, kweli tulikosa mashamba, hatukupata mashamba na sisi ni wazaliwa wa hapa. Mimi sahii hata ukiniambia niondoke hapa mlimani niende, sijui nitaenda wapi kusema ule ukweli. Ningeomba nijue ya kwamba tulikuwa tunataka tujue ya kwamba kusema ule ukweli haki ya mwananchi wa Sir Ramson mwenye alikosa shamba iko wapi kusema ule ukweli. Na tujue pia sababu ni nini hasa ya kututoa milimani. Kwa sababu hatukupanda milimani kwa kupenda, ni kwa sababu tulikosa mashamba na hatuna mahali pa kwenda. Tunajua milima ni mali ya serikali, na mimi mwenyewe binafsi na watu wote wa Kenya ni watu wa serikali. Wote ni mali ya serikali. Na mimi nikiwa nimeketi hapa nimekalia serikali juu serikali ndio naitegemea mimi. Kusema ule ukweli haki yetu iko wapi kufikia hapa sasa? Nikimaliza nitasema hivi. Tunashukuru kwa ajili ya nini, kwa ajili ya hawa watu wa haki za kibinadamu. Wametutembelea na wamekuja kujua ni nini kinachoendelea hapa. Last week tulipata barua kutoka kwa chifu akatuita pale na akatuambia kwamba Muo amesema watu walioko milimani wote washuke milimani. Sisi tulikuwa tunataka kujua ni sawa, hatukatai kabisa kushuka milimani, lakini sasa tunashuka tuende wapi? Na hii milima tunaachia kina nani? Manake hatuna haja na milima. Milima huwezi jenga, huwezi lima mlimani, ni mawe tupu kabisa. Lakini kisa na maana cha kukaa milimani ni tukae hapo tukitafutia watoto wetu na tuone maisha yataendelea. Wataendelea vipi? Kwanza tuliandikiwa barua tarehe 8 mwezi wa 9. Chifu akatuita kwa chifu. Akatuita ofisini yake. Na tulipoenda pale tulijaribu kumuuliza, akatuambia kwamba Muo alikuja pale Gichia Farm na akajaribu kuzunguka na ndege, akaona milimani kuna watu wamejenga huko. Na ripoti aliyopata ni kwamba chifu aandikie watu wote barua walioko milimani, awaite hapo na awaelezea kwamba watu wote walioko milimani washuke, kwa sababu hakutuambia sababu ni nini, lakini alisema sababu alipeana shamba ajui ni kwa nini watu wamejenga milimani. Sisi tumejenga milimani kwa sababu ni shamba tulikosa, sio kwamba tumejenga kwa furaha.
Familia ya Kenyatta ilitoa shamba iweze kugawiwa maskwota wa Sir Ramson. Na katika hilo zoezi la ugawaji wa mashamba iligawanywa, watu baadhi wakapata na wengine wengi wakakosa wakiwa wakazi wa Sir Ramson. Na tukajaribu kupeleka malalamishi kila mahali, tukakosa jawabu. Na sasa katika hiyo hali tulipokosa jawabu, kwa maana mashamba imegawanywa, watu wakaanza kuingia, tukaanza kuona watu ambao hata si wakazi wa eneo hili la Sir Ramson wanaingia. Sasa tukashangaa, tunapeleka malalamishi kwamba sisi ni wakazi wa Sir Ramson, mashamba imegawanywa, wenyeji wengi wamekosa na hatuna mahali pa kwenda. Sasa ndio tuliona kwamba kwa maana hatuna mahali pa kwenda, Tukahamia kwa milima, kwa maana mtu ako na shamba, hiyo shamba imeingia watu wengine, hata watu ambao si wakazi wa Sir Ramson wanatoka sehemu mbalimbali wanaingia katika area ya Sir Ramson. Sasa sisi tukaenda kwa kujisiri katika milima. Mtu akitoka hapo kwa mlima ambao amejenga nyumba yake na anaenda kutafutia familia yake, akijua kwamba kuna mahali anaweza rudi. Sasa hivi tukijua kwamba sasa hivi majuzi tumepata habari kwamba watu ambao wako kwa milima wahame, watoka kwa milima washuke. Sasa tukauliza tuhame tuende wapi? Tukaitwa na chief katika ofisi, tuende tukaulize, tukajua kuna nini. Tulipoenda kwa ofisi tulikuta Madam DO na OCS ambao ni wa Taveta na akiwa na maaskari. Wakatuambia kwamba kufikia sasa wale ambao wako kwa milima waondoke, wahame, watoke kwa milima washuke. Sasa tukauliza tutahama tuende wapi? Nyinyi ndio serikali ambao tunawategemea, tumeleta malalamishi yenu kwenu. DC ambaye alikuwa hapo mbeleni alikuwa amesema kwamba wale ambao walikosa mashamba wakae kwa milima wakingojea baadaye itakuwa namna gani, kama kutakuwa na njia ambao wanaweza angaliwa wakapewa sehemu. Sasa tukingojea tunakuja kuambiwa tuhame. Tukashangaa kwamba tunaambiwa ni familia ya Kenyatta, Bwana Muo ambaye amesema milima ni yake. Tukashangaa familia ya Kenyatta ilikata shamba wakachukua shamba yao na hii ingine ikapewa maskwota wagawiwe. Sasa tukashangaa sasa familia ya Kenyatta imeshapeana shamba na wakachukua shamba yao na ile ingine ikapewa wakazi. Sasa ni kitu kingine gani ambao wanahitaji katika hii shamba? Na hii milima wanataka kuifanyia nini? Ilhali sisi tunakaa kwa milima, hatuna mahali pa kwenda, tunangojea serikali itujali, tutafanya nini? Sasa ingine tunashangaa ni kwamba katika hiyo hali ya zoezi ya ugawaji wa mashamba, kuna mashamba mengi, hata ukiangalia hapa chini ya milima kuna mashamba hata sasa haijawahi kuja watu. Sisi ni wakazi wa Sir Ramson, tunaona mashamba, mvua inanyesha, sasa ni msimu wa mvua, watu wanaendelea kupanda. Tunaona mashamba hata sasa haijawahi kuja watu na iko kati yetu na huwezi lima hiyo shamba, lakini siku baada ya siku unaona mtu anakuja, hata si mkazi wa Sir Ramson, anakuja kulima ile shamba na analetwa na maaskari, kumaanisha ni kitu ambao si ya ukweli, na kwa maana analetwa katika wakazi wa Sir Ramson na si mwenyeji wa hii area, analetwa na maaskari, anakuja anaonyeshwa beacon na anaenda. Sasa